Amen.
Kichwa cha somo kinasema Mungu niondolee aibu yangu mbele za watu. Lakini kiini tunaangalia maisha ya watakatifu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Nenda kitabu kile cha Maombolezo 5:1.
Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu.
E Bwana, kumbuka aliyotupata, utazame na kuiona nini jamani?
Aibu yetu.
Yamempata mambo ambayo yakutazamia, na anasema Mungu sasa aitazame aibu yao. Nenda hiyo 13 Luka 16 mstari 1.
Luka 13 mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 14, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Amen. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Amina.
Hili ndilo neno la Bwana tutakaoshirikiana na wewe, na neno hili litakuwa msaada kwenye maisha yako siku zote. Kama kini sikiliza. Kumbuka tunaongelea maisha ya watakatifu. Amina. Na mapito ya watakatifu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tunatamani kuangalia sifa mbili katika somo letu. Sifa ya kwanza inaitwa sifa ya kiroho. Sifa ya kiroho. Lakini sifa nyingine ni sifa ya kimwili mbele ya jamii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Tumesoma maandiko haya kwenye kitabu cha Luka 1 ule mstari wa 25, tukarudi 6 na kwenda 7. Huyo mtu anayeongelewa anaitwa Zekaria na mke wake alikuwa anaitwa Elizabeti. Amina watumishi.
Amen.
Biblia inaeleza maisha yao watu hawa walikuwa na maisha yanayovutia mbele za Mungu. Walikuwa na maisha yenye mvuto mbele za Mungu, na Mungu alikuwa pia anasema nao. Lakini pia akiwa hekaluni, Mungu pia akasema naye Zakaria kwamba mkeo atapata mimba. Amina. Na hapo siku zimeenda sana.
Amina.
Kwa hiyo watu hao walikuwa watakatifu na wacha Mungu. Amina.
Amen.
Kama ambavyo na wewe leo. Lakini mbele ya jamii watu hawa walionekana kama kituko, walionekana ni watu ambao ni kama wanaibisha jamii, lakini pia wanatembea na aibu. Na ndio maana andiko haya yanasema hivi ndivyo alivyonitazama Bwana katika siku zile alipoamua kufanya nini? Kuniangalia ili aniondolee aibu yangu mbele za watu. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tunasali, ni kweli tunakazana sana ibada zote. Kuna jambo moja ambalo huenda ukawa unatembea nalo na Bwana atashughulika na hilo jambo katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani kwenye ibada hii ambaye ni ibada ya pamoja na wachungaji wetu, pamoja na makanisa mbalimbali, pamoja na kwaya mbalimbali, tamani neno moja: Mungu, nisitoke hapa na aibu yangu. Naomba nitoke hapo kama umeniondolea aibu yangu mbele za watu. Haleluya watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya watumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika sifa za kiroho tutaangalia kama mambo matatu, kisha tutaenda kwenye kipengele cha B. Kipengele cha A kinachosema sifa ya kiroho, moja, walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Luka 1:6a inasema walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Na tunaelewa neno hilo, maana hata Yesu alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini jamani? Na haki yake, na hayo mengine mtafanya nini?
Mtazidishiwa.
Kwa hiyo watu hawa waliamua kuishi maisha ya haki. Ukisema maisha ya haki ni jumla ya maisha ya utakatifu yaliyojaa matendo mema yanayomvutia Mungu kwenye kiti cha enzi. Sio maisha yenye matatizo tatizo ya kuswagwa swagwa, ni maisha ya kujisimamia. Alichagua fungu hili atembee nalo. Amina.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Ndivyo ilivyokuwa maisha ya huyu mtu, pamoja na changamoto yote, lakini yeye akabaki kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Lakini jambo la pili, walitii na kushika amri zote za Mungu. Hiyo Luka 1:6c. Vifungu hivi ukikuta pale, nazungumzia kipengele cha 1:6, utakutana navyo pale vina migawanyiko. Ukikuta kuna koma, kuna koma, ndivyo vifungu hivi unavipata hapo vyote. Cha kwanza kinasema walikuwa wenye haki mbele za Mungu, tulikipata. Amina.
Amen.
Lakini pia kifungu hicho ndani ya mstari wa 6 una megawanyika vitu vitatu. Walitii na kushika amri zote za Mungu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Maana yake ni nini? Fungu cha yeye ni kama maisha yao, maisha ya utakatifu, waliishi maisha ya utakatifu yasiyokuwa na tatizo lolote. Unapoambiwa unashika amri za Mungu, na Yoshua anaambiwa ukishika hizi amri, kitabu hiki kisiondoke, amri hizi zisiondoke, usiende mkono wa kulia wala kushoto, ili upate kufanya nini? Upate kufanikiwa. Kwa hiyo walizishika amri za Mungu. Amri za Mungu ni zipi? Kama tunafundishwa utakatifu, unaishika hiyo amri ya utakatifu. Haleluya.
Amen.
Kama unafundishwa swala la imani, unaishika imani. Kama unafundishwa upendo, lazima utembelee upendo. Kuna watu wako kanisani ni kama vilema. Yeye anatembelea kitu kimoja, anatembelea kuja kanisani, lakini sio mtakatifu. Ukristo wa aina hiyo haupo. Haupo. Wewe unaandamana na watu waenda mbinguni, utasali hapa, utakaa hapa, utaingia kwenye kanisa unaloingia, lakini wewe sio mwenda mbinguni. Tunapoongelea habari ya kutii sheria za Mungu, tunapoongelea habari ya mtu kushika amri zote za Mungu, maana yake usipunguze. Biblia inasema mtu akishika amri zote akakosa moja, katika hiyo moja inakuondolea mambo yote. Yakobo ndivyo anavyosema, ukifanya yote 99 ukakosa moja, ndio umefuta yote. Kwa hiyo amri zote za Mungu tunazoongelea, maana yake shika utaratibu wote wa kiungu ufuate bila kulazimishwa. Ishi maisha matakatifu kama wewe mpendwa. Sio leo anze kuambiwa toa zaka, yaani unakumbushwa toa zaka. Yaani mtu aliyeshika amri zote za Mungu hawezi kukumbushwa toa zaka, maana yake alishafundishwa. Ni sawa na mwalimu aliyemfundisha mtoto 1 jumlisha na 1 sawa na 2, hawezi kurudi tena kufundisha hicho kituo, ameshahama hapo. Mchungaji anajua umetoka kwenye darasa la uongofu wapya, wewe sio mwongofu mpya, maana yake umefundishwa, umeshashika amri zote za Mungu, umezibeba wewe. Kwa hiyo inapokuja saa nyingine unaambiwa mbona hujatoa zaka, mbona mzuri na nini, maana yake huyu mtu bado anaishi maisha ya pande mbili. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Mwambie jirani yako wewe ni mwaminifu kutoa zaka.
Wewe ni mwaminifu.
Hilo neno likusute tu mpendwa, hata kama utoaji likusute. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, ili tuweze kufanikiwa maisha yetu ya kiroho, tupate vile tunavyoviomba mbele za Mungu, sharti la kwanza kushika amri zote za Mungu. Tukiongelea swala la utakatifu, lazima wewe uwe unaishi maisha matakatifu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Kuishi maisha ya utakatifu. B, kuishi maisha ya uaminifu. C, kuishi maisha ya kumtumikia Mungu kwa hiari bila kusukumwa. Lazima uishi maisha ambaye yanafunua sura ya Kristo, sio maisha yanayoficha sura ya Kristo. Biblia inasema nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, ili waweze kumtukuza Mungu. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kila tunapotembea tukiwa na Mungu wetu, popote tunapotembea, Biblia inasema walipoona Petro na Yohana ni watu wasio na elimu, si kwamba hawana elimu, ila shule ambazo wao wameenda, wasomi hawa, mafarisayo hawa hawakuwahi kuwaona kina Petro na Yohana, maana wazazi wao walikuwa hawana uwezo, Hata kuwasomesha. Ndio maana wakaamua kujitosa kwenda baharini kwenda kuvua nini jamani? Samaki. Na Yesu akaona ninyi mnayevua samaki, mimi nawaacha wa ofisini na wafuata ninyi mnayepiga kazi ngumu, ili mje mfanye kazi rahisi ya kuwavuna watu. Haleluya!
Amen.
Ambaye yeye ataitabikia msalabani, anasema sasa nawaachia, nenda mkavune yale mavuno ambaye hamjatabikia, mimi nimeyatabikia pale Kalvari. Biblia inasema walipoona Petro na Yohana ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, hawajaenda shule kama wao, sio matajiri kama wao, sio wenye uwezo, hawana hali ile muonekano ule, ni watu ambao inawezekana hawana usafiri kama wao. Walipowaona mambo wanayofanya yakawachanganya, wakasema hakika watu hawa wako pamoja na Yesu. Lazima dunia ijue ya kwamba sisi tuko pamoja na Yesu. Dunia lazima ijue mama huyu yuko pamoja na Yesu. Lazima jirani ajue mama huyu yuko pamoja na Yesu.
Amen.
Marafiki wajue wewe uko pamoja na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Hata kuongea kwako lazima kubadilike, lazima kubadilike, maana uko pamoja na Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amen. Amina.
Kubadilike. Maandiko yanasemaje? Maneno yenu yakolee nini jamani?
Munyu.
Yakolee munyu, yawe na ladha fulani. Amina.
Amen.
Munyu unaleta ladha kwenye mboga. Kuna Wakristo maneno yao hayana ladha. Sasa hapa siko ndani jamani, kule tunawaita waje, lakini kama kuna watu wamebaki hapa, maana wakija kama maneno yako hayana ladha utamtimua. Amekuja hapa, anakuja na makando kando yake, badala anamwambia unaanza unamkemea. Kumbuka tuna zoezi la kumfanya mtu kuwa nani? Kuwa mwanafunzi wa Yesu. Huo ni mchakato, sio wa siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kumfanya mtu awe mwanafunzi wa Yesu. Kesho utakuta anafanya hili, unamwambia hili liache. Kesho unakuta hili liache. Ndio maana hata Yesu kuna wakati aliwakemea wanafunzi wake, walikuwa bado wana tabia fulani, na tunaona hizo tabia. Wengine wakasema sisi ni wa Apollo, sisi ni akina nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bado ni shida, lakini Yesu aliwahi kuwakemea wanafunzi wake alipowatuma kwenda kumwandalia mahali, wakaondoka kina Yakobo wakaenda kutafuta. Kila walipokuwa wanaingia kwenye mji wa Samaria wanasema nani? Yesu? Hapana. Sehemu nyingine Yesu? Hapana. Wakarudi wakamwambia Bwana, hatujapata nafasi. Kwa hiyo sisi, mimi na Yakobo tumeshauriana tuagize moto kama Elia, tufanye ile zoezi. Hawa watu lazima wafanye nini? Wamekoti na andiko, anasema tuagize moto, moto wateketeze. Wakasema kama Elia alivyofanya. Yesu akawaambia hamjajua roho mlionayo. Mwana wa Mungu alikuja kuokoa roho, sio kuangamiza. Unaona hicho kitu eh? Sasa ndio hapo unaweza kugundua kumbe Kristo ni mchakato ili mtu afanyike kuwa mwanafunzi. Vile alivyokuwa na mtazamo tayari anakumbe, kumbe sikuwa nafikiri mtu akitukosea lazima tuagize moto afe. Haleluya.
Amen.
Akaambia sivyo. Kama hujanikaribisha basi. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Bwana.
Amina.
Kwa hiyo mtu huyu kama anatii sheria zote za Mungu, na ukumbuke hata Musa pia alitii mambo yote, lakini akaambiwa uambie mwamba, akaupiga mwamba. Akaambia basi hutaenda kule, rudia hapa Musa, sije ukaendelea kukosea. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Kuna vitu ambavyo leo mtu anaweza akashangaa, kwa nini maroho haya yananifuata? Yanaweza akakufuata kwa sababu hujashika amri zote. Shika amri zote uone kama nguvu nyingine itakufuata, kwa sababu adui anaangalia udhaifu wako kwa wapi. Sasa pambana na ule udhaifu unaoona. Kila mmoja anajua udhaifu wake. Mwingine anajua udhaifu wangu wa kuongea, udhaifu wangu wa kutokusamehe, udhaifu wangu nikikosea lazima nilipize kisasi. Pambana na hiyo hali ya udhaifu wako unaoona. Amina, amina.
Amen. Amina.
Mwingine anajua kabisa mimi, yani kutoa fungu la kumi ni kama kutoa roho. Naomba upone katika jina la Yesu, upone.
Amen.
Maana mwingine anakuta ana magunia 10, angetakiwa atoe kiasi gani?
Moja.
Alafu yeye analeta debe 2. Nani anayemdhihaki Mungu hapo?
Si wewe ambaye umeleta hiyo debe mbili?
Amina.
Kwani hilo jambo halijawahi kufanywa? Ukifanya tofauti, Anania alifanya tofauti. Hatusemi ni zaka, lakini alifanya tofauti kwa sababu ilikuwa patano. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Sio kwamba hajaleta, alileta. Alileta, lakini sio patano. Unaleta debe mbili, lakini sio patano lako na Mungu. Mungu anakuambia leta kamili. Halafu hapo tunataka baraka zishuke. Zinashukaje? Hapo tunatafuta mchawi, mchawi yuko wapi? Kwa saa nyingine maisha yetu yanaweza yakazuia baraka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sifa ya pili hii ya mtumishi wa Mungu Zakaria, watu hawa walitii sheria za Mungu zote. Na mimi nategemea watumishi wa Mungu hapa Machambia na maeneo mengine, lazima tutii sheria za Mungu zote, ndipo tutafanikiwa. Ndipo tutafanikiwa, wala sio vinginevyo. Amina.
Amen.
Ndipo tutafanikiwa. Amina.
Amina.
Jambo la tatu, Biblia inasema hawakuwa na lawama kwenye maisha yao ya kiroho au mambo ya kiroho. Hawakuwa na lawama. Kwenye Luka 1:6c. Wewe andika hivyo vifungu utavikuta vyote. Anasema hawakuwa na lawama. Uwe ni Mkristo usiokuwa na lawama. Mkristo asiyokuwa na lawama maana yake ni Mkristo asiyotuhumiwa, si ndio jamani?
Amen.
Ni Mkristo usiotuhumiwa. Yesu alituhumiwa kwamba anatumia nguvu nyingine, lakini ilikuwa sio kweli, si ndio?
Amina.
Lakini kuna saa nyingine Mkristo anatuhumiwa, lakini vitu hivyo ni vya kweli. Kona kona zake ni za kweli, maisha yake ni ya kweli, hayo yanayoongelewa. Na saa nyingine unaweza kushangaa Mkristo anatuhumiwa ni mchawi, alafu yuko kanisani. Yaani watu wana mashaka mashaka wanapokuangalia. Wana mashaka mashaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe uko kanisani, kwa nini hujaamua kuacha vitu hivyo? Maana kama ukiwa kanisani basi unajua ni ile andiko inatimia. Wanapokusanyika wana wa Mungu na shetani naye ana mtu wake. Na kama shetani ana mtu wake hapa, sisi kama kanisa tutazidisha maombi mpaka uonekane katika jina la Yesu.
Amen.
Tutazidisha moto mpaka wake. Na hapa tutazidisha moto mpaka wake. Tutazidisha moto hata hapa kwenye ibada mpaka moto wake. Hatuwezi kuabudu na mashetani, hatuwezi kuabudu na wachawi, hatuwezi kuabudu na watu ambao sio watakatifu. Hapa ni kanisa takatifu. Maandiko yanasema kwenye Petro, iweni watakatifu kama yeye alivyowaita, kama alivyo mtakatifu. Neno hilo ukienda kwa Walawi pia ndio nasema, Waebrania wanaambiwa iweni watakatifu. Neno la utakatifu linatakiwa tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, utakatifu.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ishi maisha ya utakatifu, umdhihirishe Mungu wako aliye hai. Usiwe nusunusu, usiwe kinyonga. Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni vema tukapona kabisa, tukapona kabisa. Kwa sababu gani? Ngoja niwaambie, tunaposali pamoja tukiwa watakatifu wote, tunapomwinua Mungu tunasema wewe Mungu ni mtakatifu, uwepo wa Bwana unashuka, nguvu za Bwana zinashuka, unabii utatoka, miujiza itatoka, maana moto unashuka na watakatifu. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Nimeona ibada za moto kama hizi zina matokeo sana. Watu wanapoamua, Biblia inasema wakawa kama mtu mmoja, wakainua sauti kama mtu mmoja, wakamwimbia Mungu kama mtu mmoja, wakisema ni mtakatifu ni kama mtu mmoja, wakisema wewe Mungu ni mwaminifu ni kama mtu mmoja, wakisema wewe unastahili ni kama mtu mmoja naimba, wakisema hivyo, uwepo wa Bwana unashuka, unaanza kuhudumia.
Amina. Amen.
Mungu anaanza kuhudumia watu wake. Hakuna gonjwa litakalobaki. Moto wa Roho Mtakatifu ukishuka, Mungu mwenyewe ashuke katikati hapa. Hawezi akaja akakuacha mgonjwa, maana yeye amekuja Mwokozi alete uzima ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tumfananie Yesu Kristo.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Sikiliza nikwambie, weka jitihada ili uweze kujua kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Mimi tangu nilipookoka niliweka jitihada. Jitihada ni kumtafuta Mungu, jitihada ni kuishi maisha matakatifu. Nataka nikujua kwamba huko nyuma nilikotokea, niliongea jana, ni kwenye mwenendo usiofaa. Wazee walikuwa wanaenda kwa waganga, wanaenda kutafuta vitu vyao kule. Nikagundua ya kwamba hawana Mungu wa kweli. Mimi baada ya kumjua Mungu wa kweli, sina jinsi ya kujifunza kwao. Nikatoka kwenye mwenendo usiofaa, nikaamua kumtafuta Mungu wa kweli kwa njia ya kufundishwa, acha hiki, acha hiki. Nikawa tayari mpaka hapa nilipofikia. Sio jambo rahisi. Kuna watu waligharimu kunifundisha na kunielekeza neno la Mungu, nikawa hivi nilivyo. Kuna watu wako mahali hapa wanatamani kuinuliwa, lakini maisha ya kinyonga hayawezi kuleta madhihirisho na matokeo mazuri. Jikane, acha kuchezea ujana wako, acha kuchezea usichana wako, acha kuchezea mama wako, acha kuchezea muda wako. Maisha, Biblia inasema ukiwa na nguvu miaka mingapi? Miaka 70, umebakiza mingapi? Ndio sasa. Mwingine ukisikia hivi anakata tamaa ya maisha. Sasa nimebakiza miaka 20, 20 tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watakatifu wataongezewa miaka, si ndio?
Amina.
Si maandiko yanasema hivi? Hey, sasa kama ufikisha miaka fulani alafu unasema sasa Mungu nimebakiza miaka 10 tu. Alafu unaweza kukata tamaa, unasema mimi siendi kufanya kazi. Mimi nitakula nilivyorundika hapa. Wewe kama unamtumikia Mungu, Mungu atakuongezea favor. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza wapendwa wangu, ukitembea na Mungu, Mungu anadhihirika. Sikiliza nikwambie, ngoja nikwambie. Mungu anataka kutembea na mtu aliyemaanisha. Mungu anataka kutembea na mama aliyemaanisha. Mungu anataka kutembea na baba aliyemaanisha.
Amen.
Mungu anataka kutembea na binti aliyemaanisha.
Amina.
Sio Mkristo kanisani, nje sio Mkristo. Ukristo huo ndio Yesu anaukuta kwa mwanamke Msamaria kwenye ibada. Wewe Mungu ni mtakatifu, akitoka na mume wa mtu. Mazingira haya Yesu akamwambia, hicho mnachoabudu haiwezekani. Mungu ni roho na saa yake nayo saa ipo. Waabudu halisi hawatamwabudu Baba katika ule mlima wala katika Yerusalemu. Haina maana alikuwa anavunja nyumba maeneo makusanyiko, hapana. Alikuwa anatengeneza uimara wa ibada, kwamba ibada sio ya kule tu, ibada ni ndani ya mtu, ibada ni ndani ya mtu, ibada ni ndani ya mtu. Ukitembea wewe uko ndani ya ibada. Amina.
Amen.
Sio unaenda kukutana na Mungu kule. Unapotembea wewe unaabudu, unapotembea wewe ni mtakatifu, unapotembea wewe umeokoka, unapotembea unaishi maisha matakatifu. Ndio kitu alichokuwa anamaanisha yeye. Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunataka ibada hizo ziwake moto mahali hapa. Mimi kwa kumaanisha kwangu, kwa kumtafuta Mungu kwangu, nimeingia mahali hata kwa mkuu wa mkoa nimeingia, sina gari, lakini nimeingia nateswa na nguvu ya giza. Amepaki chini, ghorofa limepanda juu, ulinzi wa kutosha, askari amesimama pale mlangoni na bunduki amekaa, lakini usalama wake bado hamna. Lakini akatafuta mtu ambaye anaweza kuleta usalama kamili. Na mimi nataka nikwambie usalama kamili wa dunia hii na wa nchi hii uko kwa watakatifu, watu waliojikana, vijana waliojikana, wacha Mungu waliojikana.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Wazee wetu walimtumikia Mungu kumaanisha lazima kiinuke kizazi kingine kinachopokea vijiti, kinachomaanisha kidhihirishe matendo makuu ya Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Biblia anasema, Gideon akasema, yuko wapi? Yuko wapi Mungu wa baba zetu? Tunaenda Hagai anasema, nani aliyoliona kanisa la kwanza? Sio hili ambalo tunaliona, sio hili la mbwembwe, sio hili aina hii. Nani aliyosalia? Nani aliyosalia? Hagai anaongea, nani amesalia? Nani aliyosalia? Lete habari ya kanisa la kwanza jinsi ilivyokuwa na nguvu. Nani aliyosalia? Wazee wetu wamebaki, lakini wakiliona kanisa wanaona inapoteza mwelekeo, haliishi kwenye maisha ya utakatifu. Wanataka mambo makubwa, lakini hawamtafuti mwenye kubwa, mwenye uwezo, mwenye kubadilisha mazingira. Hawamtafute, wanaabudu mali, wanaabudu sura, wanaabudu vitu vyao, wanaabudu mambo yao. Sikiliza nikwambie, acha mwili huu ukonde, Wacha nidhalilike, lakini nitamhubiri Yesu mpaka naenda kaburini. Nitamhubiri Yesu, nitamhubiri Yesu, nitamhubiri Yesu. Halarabaka, nitamhubiri, nitamhubiri. Amenipa sauti, nitamhubiri. Sija kafikiri nimekuja hapa kwa bahati mbaya. Nimekumbuka watu wangu, nimekumbuka watu wangu, nimekumbuka watu wangu, nimekumbuka watu wangu. Fikiri vyombo vinavyogharimu mahela mengi, lakini nataka nikwambie, ikiwa injili ya vijijini iliyosahauliwa, basi Mungu anisaidie kwa uwezo wa Bwana, maana walio nyuma yangu wamesema, mchungaji, kwa sababu nahubiri injili, tutakuwa karibu na wewe, ipeleke injili. Haleluya! Tunataka watu waliojikana, watu waliojikana, iwe timu ya kijijini inapeleka injili. Watu waache kuteswa na nguvu ya giza, wachawi wasiwe mwamba, mwamba awe ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Sikiliza, ukitaka manufaa mtafute Yesu, watu watakutafuta. Bado hujaelewa. Mtafute Yesu, watu watakutafuta wewe. Mtafute Yesu, watu watakutafuta. Ukiwatafuta watu bila Yesu, watu hawatakutafuta. Tunamtafuta Yesu kwanza, watu watakutafuta wewe. Mama, mtafute Yesu, watu watakutafuta. Kijana, mtafute Yesu, watu watakuulizia. Mtafute Yesu, mnaimba, mtafute Yesu, watu watakutafuta. Mtafute Yesu, watu watakutafuta. Hata kama uko chini, utatafutwa na matajiri, watu watakutafuta, kwa sababu watasema tumeona Mungu yuko juu yao, Mungu yuko juu yako. Biblia inasema yule aliyedhalilika, yule aliyetengwa, anaitwa Yusufu, amekatiliwa na ndugu zake, tena ametengenezewa msiba, wakalia msiba, msiba wa unafiki. Mzee anamaanisha msiba, vijana wanamaanisha, wanaona huu ni unafiki, tulie kinafiki, maana tumekula fedha, tumeshamuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Wanamuuza ndugu yao. Roho iliyoharibika utauzwa tena ndugu zako. Roho iliyoharibika, wanamuuza ndugu yao, wanamuuza ndugu yao. Sikiliza, ndiye aliyekuwa amebeba hatima ya familia, ndiye aliyekuwa amebeba hatima ya familia. Wanamkataa, wakamtupa mbali. Alipofika mahali, mfalme yule akasema, alipogundua huyu mtu ni wa aina gani, akasema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Kwao hamtaki sawa, lakini kwani tupate wapi mtu kama huyu? Tupate mtu wapi kama huyu? Mtu aliyejaa roho njema, akapewa jukumu. Haleluya! Ndugu zao walipopigwa na njaa, akafika pale akawatambua katika mazingira, yeye akaanza kuwalisha tena chakula, na walipogundua ni wenyewe, bila kuambiwa, walipiga magoti wakatimiza neno la yule Yusufu kwamba wiko siku mtanisujudia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunataka mtu ambaye amemaanisha. Biblia inasema akiwa gerezani Bwana alikuwa pamoja naye. Akiwa wapi? Bwana yuko pamoja naye. Anauza, Bwana yuko pamoja naye. Anashika sheria ya Bwana, Bwana yuko pamoja naye. Hakuamua Yusufu amwache Mungu wakati wowote. Ameshika sheria ya Bwana, ameshika sheria ya Bwana, ameshika sheria ya Bwana, hana lawama. Ametengenezewa zengo la kesi, Mungu analitatua mwenyewe, atakutoa tu. Watu wakamsahau, yule mfungwa mwingine akamsahau, lakini Mungu hakumsahau. Watu wanaweza wakakusahau kwenye shida yako, Mungu hawezi kukusahau. Haleluya, watumishi wa Mungu, Mungu atakutoa. Kuna mtu anafikiri Mungu amemsahau. Nimezaliwa, nimesahaulika. Ng'ang'ana na Mungu wako aliye hai. Kama Zekaria akang'ang'ana, akang'ang'ana mpaka uzee, akawa mzee sana. Mungu akarudi wakati ambapo wanadamu wamekata tamaa. Natamani mtu aliyechoka, Mungu amtembelee, Mungu amguse. Yule aliyefikia mwisho, Mungu atakutana na wewe, Mungu atakutana na wewe, Mungu atakutana na wewe. Haleluya, watumishi wa Mungu hawakuwa na lawama, hawakuwa na lawama, hawakuwa na lawama. Hebu wafikiri Yesu mpaka akatafuta, ni kama anatafuta umbea wa mtaani. Yaani huko mtaani wanasemaje? Wakasema huko mtaani watu wananena mimi ni nani? Huko mtaani habari nyepesi, vijana wanasema nyepesi nyepesi za mtaa zinasemaje? Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo kuna watu wengine ukitaka kuuliza, umuulize mtu, hebu niambie nyepesi nyepesi za mtaani watu wananena mimi ni nani? Watakwambia wewe ni malaya, watakwambia wewe mchawi, watakwambia wewe una visasi.
Watakwambia unafuga irizi. Watakwambia wewe, yani wewe sio mwaminifu kwenye ndoa. Watakwambia hivi. Haleluya. Biblia inasema, wakasema wewe ni nabii yule ajaye, wewe ni Elia, si wewe nani? Akawaambia na ninyi wenyewe hapa mnasema mimi ni nani? Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Petro akiwa amejaa Roho akasema wewe ni Kristo Bwana. Haleluya.
Amen.
Akasema hapo umepatia. Sio uwezo wa macho, sio uwezo wa macho. Usingeweza kunitambua hivi bila Mungu kukufunulia. Lazima tutambulike sisi ni akina nani. Lazima tutambulike sisi ni akina nani. Majirani watutambue sisi ni akina nani. Mgonjwa anapatikana pale anakimbia, hakuoni kama Mkristo kwa sababu hakutambui. Una lawama nyingi, una tuhuma nyingi. Anasema tafuteni Mkristo mwingine. Huyu hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo tukipanga ushuhudiaji tukasema tunaenda mtaa wa kwako, mwingine anasema baba mchungaji, mimi nipange mtaa wa huko. Hataki kwenda mtaa wake kwa sababu mtaa wake anajulikana. Si ndio tunasafisha? Nataka tusafishe hapa ndani. Haleluya. Tusafishe katika jina la Yesu. Tusafishe hapa ndani katika jina la Yesu. Yesu anasema nitalijenga. Mimi nitalijenga. Sio jengo hili ambalo askofu amelijenga. Mimi nitalijenga. Anasema nitalijenga nini? Kanisa langu. Yesu anaongea atalijenga kanisa lake. Analijenga kanisa lake. Biblia inasema kwenye Wakorintho, ama hamjui ninyi ni hekalu la Mungu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Haleluya, watumishi wa Mungu. Kenda kwa Petro anasema ninyi mmejengwa kama mawe yaliyo hai, mmefanyika kuwa nini? Nyumba, nyumba ya Roho. Haleluya, nyumba ya Mungu. Lakini mapepo pia anasema akichoka kuzunguka anasema nitairudia nyumba. Sikiliza, wewe sio nyumba ya mapepo, wewe nyumba ya Mungu. Mungu anasema wewe ni nyumba, ni hekalu. Mapepo naye anasema nitairudia nyumba yangu. Wewe uliokoka mapepo yakaondolewa, simama na Mungu. Usiwe nyumba ya majini, usiwe nyumba ya mapepo.
Amina.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndani yako Yesu lazima aonekane. Amina.
Amina.
Amina, watumishi wa Mungu.
Amina.
Kipengele cha B, sifa za kimwili. Moja, walikuwa wanandoa lakini hawana mtoto. Hiyo ni Luka 1:7a. Pointi zote hapo ukitulia utazipata, maana zinakuonyesha vizuri sana. Walikuwa wanandoa lakini hawana mtoto. Ndio moja ya sifa ambazo tunasema hii ni sifa za kimwili mbele ya jamii. Jamii ilikuwa inawaona ni kweli, Mungu anawaona ni watakatifu, wacha Mungu, ni watu wanempenda Mungu, ni waaminifu. Kanisa linawatambua hao ni wako vizuri, lakini mbele ya jamii walikuwa wana jina lingine na ambalo Mungu natamani akusaidie na wewe hapa. Kama kuna jambo ambalo leo saa nyingine iko hivyo na unaishi maisha matakatifu, Mungu atakusaidia. Na kama uishi maisha matakatifu, amua leo. Hiyo moja anasema walikuwa wanandoa lakini hawana mtoto, Luka 1:7a. Lakini namba 2, Elizabeth aliitwa tasa na jamii. Huo ndio ulikuwa utambulisho mbaya. Hiyo Luka 1:7b, aliitwa tasa. Hayo yote tasa unayakuta kwenye kitabu hicho cha Luka 1:7. Alikuwa tasa, alitambuliwa hivyo. Yule nani? Yule tasa. Kwa alitambulika kama tasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ambavyo na wewe kuna jina la utambulisho fulani unaitwa. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana anasema Mungu ameniondolea aibu yangu mbele ya watu. Unaelewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Mbele ya watu. Maana yake jamii ilikuwa inamuona vinginevyo. Leo natamani Mungu huyu akaonekane. Kama walikuwa wanakuambia wewe ni mgonjwa, utoke hapa una uzima katika jina la Yesu.
Amina.
Penina alikuwa anajua Hana ni tasa hata apate mtoto, lakini akaona ya kwamba nikikaa nyumbani hapa naendelea kuumizwa na Penina, naendelea kuumizwa. Akimwambia mume, mume anamtia moyo, mimi si bora kuliko watoto ngapi jamani? 10. Akamwongezea na sadaka.
Yeye hakuwa anataka sadaka, alikuwa anataka mtoto. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Baada hapo akakata shauri, kama ambavyo na wengine wameamua kuja kukata shauri, akaamua Hana akaamua kwenda hekaluni. Alipofika hekaluni akamwambia, mimi siombi wengi, ninaomba mtoto mmoja. Huyo mtoto mmoja ni kama alimtamkia, huyo mtoto mmoja afahamike dunia nzima, mpaka kizazi cha kina Soa waje wamjua huyo mtoto. Mimi watoto wa Penina mimi siwajui, namjua mtoto wa Hana. Haleluya watumishi, namjua mtoto wa Hana aliyekuwa anachekwa, namjua mtoto wa Hana aliyekuwa anadharauliwa. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya.
Amina.
Kwani watoto wa Penina wewe unawajua? Watoto wa Penina yule aliyekuwa anamsimanga mwenzake unawajua? Lakini Samuel anafahamika. Samuel wako anakuja katika jina la Yesu.
Amina.
Samuel wako anakuja katika jina la Yesu.
Amina.
Kwenye kizazi chako wainuke viongozi wakuu katika nchi hii katika jina la Yesu.
Amina.
Wainuke katika jina la Yesu kwenye kizazi chako. Kwa jina la Yesu wainuke.
Amina. Amina.
Wale waliokuambia sio kizazi cha wasomi wainuke.
Amina.
Hata kwa swali kwenda waweza kuonekana, hawezi kuinuka mchungaji kwa jina la Yesu. Sasa na wakati ulipofika Bwana akasema, Bwana sio tuwe mshirika, naomba nikuite. Mimi hata mimi sikuwa najua kama ningeweza kuwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ambavyo na wewe bado uko pale ukijua maisha yangu labda haya, lakini nataka nikwambie, kazana kukaa mbele za Bwana. Mungu analo jambo jema juu ya maisha yako. Kama unalala bado uko hai, bado kuna wazo jema juu yako.
Amen.
Amina.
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 Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Bwana hapa tunasema nini? Bwana atafuta utambulisho mbaya. Atafuta utambulisho mbaya.
Mbaya.
Utambulisho mbaya wa magonjwa, utambulisho mbaya wa roho ya kurithi, utambulisho mbaya. Hiyo roho Bwana ataishughulikia katika jina la Yesu.
Amina.
Anayeamini aseme amina.
Amina.
Haleluya. Bwana ataishughulikia katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana ataishughulikia katika jina la Yesu.
Amina.
Mungu ukimtumikia Mungu anakuwa upande wako.